Figo zangu zilifeli na nilipata matatizo makubwa sana kwa takriban miaka miwili nikiwa nimelala kitandani. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Godlisten Malisa na familia yangu, walishirikiana moja kwa moja kuwaomba Watanzania waweze kuokoa maisha yangu. Na wenyewe walijitoa na watu walikuwa wakichanga. Malisa ni shahidi na mdogo wangu Black Rhino yuko hapa ni shahidi. Watu walitoa mpaka shilingi 200 200 ili kuweza kuhakikisha wampotezi Professor Jay, ambaye wakati huo nilikuwa siongei na nime blackout kabisa. Nilipotoka kwenye ziara ya mziki kwenye kanda ya Ziwa, nikaenda kanda ya Nyasa, nilifanya shows kama 25, na nilipofika Songea nikaenda wilaya inaitwa Mbinga, ambapo nilijisikia kuchoka sana. Nikamwambia jamaa, bwana, inabidi nikatishe ziara turudi Dar es Salaam. Tukapita Pwani, tukatokea kule Kisarawe, tukatokea Temeke, tukarudi zetu Bahari Beach. Nilipofika Bahari Beach hali yangu ikawa mbaya ghafla. Ndo kama madaktari walivyosema, ukiwa na matatizo ya figo hakuna dalili yoyote unayojisikia zaidi ya mimi kujisikia nimechoka, na kumbe nilikuwa ni too late, figo zote zilikuwa zimeharibika kabisa. Basi wakatoka pale, baada ya kujisikia vibaya nikakimbizwa hospitali ya Kitengule. Kitengule wakasema creatinine zangu ziko 1600. Kwa madaktari wanaojua hapa, creatinine za binadamu sidhani kama zinazidi 100. Dr. Mgumi, ya zizidi 120. Zangu zilikuwa 1600. Basi pale Kitengule wakaniingiza kwenye ambulance, nikakimbizwa Lugalo. Nilipofika Lugalo, Lugalo wakanipumzisha pale, wakaniambia na wenyewe mashine zao haziwezi kunisaidia, hospitali pekee naweza kuokoa maisha yangu ni hospitali ya Muhimbili. Kwa wakaniingiza kwenye ambulance, nikawekewa oxygen, na kuanzia hapo sikujua kilichoendelea tena, nikaja kupokelewa kwenye hospitali ya Muhimbili. Leo najiona kama nimerudi tena nyumbani, maana kukaa hospitali miaka miwili hapa hapa Muhimbili sio mchezo. Wapigieni makofi wa madaktari tafadhali.